Inatuambia vitu vikubwa. Kwanza kwenye usajili, unajua mpaka umescout mchezaji ambaye amekuwa wa kwanza kwenye ligi kuu kupata tuzo la goli bora. It's a big statement. Ni statement kubwa kwa kamati ya usajili, ni statement kubwa kwenye scouting ya club, na pia ni statement kubwa kwa wachezaji, kwa sababu inatuonyesha kwamba kwanza kwenye mashindano ya kimataifa Simba is doing something correct. Ya pili, kuna chemistry ya kucheza na tunavyofuatiliwa, kuna kitu mpaka watu wa nje wanatambua kwamba Simba there's something special, mpaka wachezaji wao wanatambulika kwenye hizi tuzo. It's a big achievement kwa Simba na kwa Tanzania kwa ujumla.
Na kulikuwa kuna taarifa awali kwamba Pape Ousmane Sakho, klabu ya Simba imepokea ofa kadhaa. Hamdhani kwamba baada ya kupokea tuzo usiku wa jana, pengine walioleta ofa wanaweza wakazidisha mara mbili na Simba kushindwa kujizuia kuchukua pesa hiyo na kumwachia mchezaji huyo?
Ndo ukweli. Ukweli ni kwamba tumepokea ofa nyingi, na jana usiku tu, lazima niseme ukweli, baada ya tuzo vilabu watu wanatufata, wanamfata mchezaji anavyoenda kwenye press conference, anavyoongea, wanaomba vikao leo, wanaomba tuahirishe safari. So pressure ni kubwa, pressure ni kubwa.
Itakuwaje Barbara? Unafikiri ni lazima ufanye biashara kama ulivyokuwa utaratibu wa Simba?
Biashara lazima ifanyike, but at the end of the day lazima tupime kile ambacho tunahitaji kufanya msimu unayofuata na usajili ambao bado hatujamaliza. Mwisho wa siku, wajibu wangu kama CEO ni pale ambapo napokea ofa, pale ambapo watu wanakuja kwangu, lazima nilete kwa mabosi wangu ikiwemo chairman na president, na maamuzi lazima ifanyike. But mwisho wa siku, Pape bado ni mchezaji wa Simba, Pape bado tunamhitaji na Pape bado ni star kubwa roho cha wana Simba.
Bila shaka yeah. Bila shaka baada ya usiku wa jana thamani ya Pape Sakho imeongezeka pengine, Barbara.
Sana sana sana, mpaka clubs baada ya tuzo tunavyo amekumbatiana na wana Senegal, anapiga picha pale pale, vilabu viwili watatu wanakuja, watu wengine wanauliza, hata shirikisho la Senegal wamesema huyu lazima auzwe, lazima auzwe. Nimesema lazima auzwe, decision inafanyika na klabu, sio tu na shirikisho ambayo inapendekeza kwamba huyu anauzika.
Na ya kabisa.
No, it was fantastic.
Na pengine kwa mwana Simba anayekusikiliza hivi sasa, uwakilishi wa klabu yao kwenye usiku wa tuzo jana ulikuwaje kwa ujumla wake?
No, ilikuwa kitu kikubwa. Unajua, mchezaji anatambua umuhimu wa Simba na kile ambacho Simba imefanya kumjenga, na yeye anajua kwamba bila Simba na bila investment ya Simba yeye asingefika pale. Ndio maana ulivyosikia speech yake, although alikuwa anaongea kwa Kifaransa, amewashukuru kwanza Watanzania, washabiki wa Simba, kwa sababu wote tulihusika kwenye kumpigia kura. Haikuwa jambo la wanasimba tu, ilikuwa jambo la Watanzania, na bila wanasimba na Watanzania kwa ujumla na wadau wa mpira kumpigia kura asingefika pale. So ilikuwa super.
Pengine tumalizie Barbara, kitu gani ambacho sijakuuliza ungetamani kuzungumza na watu wanaokusikiliza hivi sasa kupitia Clouds ukiwa hapo Rabat nchini Morocco?
No, kikubwa ni kusema shukran. Najua waandishi umeplay role kubwa na wadau wote wa mpira kuhakikisha kwamba huyu kijana wetu unampa moyo, unampa nguvu, unampa support na kila kitu. Ile kitu haina thamani. Hawezi kusema kwamba na quantify. Priska akisema kwamba leo Pape anaenda kwenye tuzo, naomba tumtakia kila heri, ni jambo kubwa. Jana mchezaji alikuwa very emotional kuona kwamba kila mtu anamtambua, kila mtu anamhitaji, na pia nchi nzima, simu yake mpaka betri ilikufa, akasema I've never seen kwenye maisha yangu simu yangu, simu, ma message nani, kila mtu, watu wa nyumbani, watu wa klabu, wachezaji wanashangilia.
Yeah, yeah,
Aliona ile video ya Erasto Nyoni akasema I'm so so emotional kuona kwamba hata wachezaji wangu wote walikuwa wanaangalia live.
yeah. Mm.
They saw.